Rebeka, umerudi, umefanya interview eh? Umesema yale yote ambayo mimi nimekufundisha, ulielewa? Mwalimu nani amekufanyia interview? Mbona umenuna sasa? Unajua mimi sikuelewi Rebeka.
Wewe Imelda, sikiliza nikwambie, kuna huko ka mwalimu kamevaa sijui kasuti fulani vika blue, ako ndo kamenifanyia interview, kanakaa kwenye kile kiti kirefu kama kiti cha wafalme. Sasa si akanianza kuniuliza maswali, mi nikakorogekewa, sijakumbuka hata kitu kimoja ambapo ulinifundisha. Nikashangaa mwalimu yani anatema tu anaongelea sijui wapi, sijui puani, sijui kwenye koromeo, mi hata sielewi. Mi sijajibu kitu. Mi nikamwambia mimi sielewi, nikamwambia ukweli. Sasa kwa nini mfiche? Nikashangaa tu mwalimu ananiambia nirudi nyumbani. Sasa sijui hapo ndo nimepita kwenye mtihani ama sijui kama sijapita kwenye mtihani. Mi naona tu nimefaulu, kwa sababu mtu akisema ukweli si anafaulu. Mimi kule nimefaulu bwana we. Alafu ungeniambia kwamba niende na Panado. Yule mwalimu akiongea yale mambo yake toro to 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 to, na mimi sasa niwe namjibu good morning, good evening, good afternoon. Hiyo ndo ambayo imekariri kuchwa.
Rebeka, umeshafeli.
Wewe nani kakwambia ukifeli umefeli maisha? Sijafeli maisha, mtihani bado matokeo hayajatoka. Alafu sikiliza nikwambie, yule mwalimu hatajanipa karatasi la kuandika andika. Wewe si uliniambia nitaandika andika, sijaandika andika sasa. Na yale maswali sasa si ungenipa mimi niende nikaigilizie zile herufi namna ambavyo unaziandika, eh? Au ungenipa basi, ungeniekea hata kitu mimi niende nacho. Nasikia nyinyi mnapasuliwa, sasa mbona mimi hamkunipasua nikaingiziwa iko kitabu? Wewe unafikiri pale yule mwalimu mimi ningeongea naye aje? Mmenifanya pale mimi nikawa naumwa tu kichwa, naumwa kichwa tu. Josephine yuko wapi kwanza? Yale maswali yake pia sijayaona.
Josephine hayupo, ametoka, ameenda kumsalimia dada yake. Hey, sasa wewe shangazi akija hapa utamwambia nini? We shuleni ulienda kufanya nini? Wewe ulisema unataka kusoma wewe. Sasa kichwa chenyewe kumbe hata hakifai kusoma. Haya, ngoja mimi niangalie katuni. Shangazi akija, wewe utamwambia ulivyoandika. Lakini mimi nilikufundisha na nilikesha hapa usiku mzima nikikufundisha, bora hata ngelala zangu. Samahani Madam Lucy, nilimwagiza kijana wangu waje hapa. Nilipata dharura kidogo, nilishindwa kumleta. Nina mgonjwa hospitali, nilienda kumwona. Nadhani kijana wangu amefika hapa, jina lake anaitwa Rebecca. Amefika hapa na natumai ameshafanya interview. Yuko wapi kijana wangu? Na vipi mwalimu, umemwonaje? Kwa sababu nilitaka ajiunge na hii shule, aanze kuanzia ngazi za chini kabisa, na baadaye sasa, kwa sababu nitakuwa nimeshamjengea msingi mzuri kama walivyo kina Imelda, anaweza akaenda hata katika shule nyingine. Vipi mwalimu, umemwonaje kijana wangu? Chantel, huwa nakuheshimu sana. Na Chantel, kwa sasa hivi sijui nikwambie nini, but yule kijana ambaye umemleta hapa Imelda, nimemrudisha nyumbani. Hawezi hata kuexplain her own name. Unategemea mimi nitamweka hapa shuleni afanye nini? Awaharibu wanafunzi? No, siwezi kufanya hivyo. Na by the way, yule msichana anaonekana kwamba katika akili yake hayuko vizuri. Umemwangalia vizuri, umemtizama. Chantel, nikusihi tu, tafuta shule ambayo inaendana naye. Hii shule ya Lucy International sio kwa ajili ya Rebecca, ni kwa ajili ya watoto ambao wana uwezo wa kuelewa kile ambacho wanaelekezwa. But Rebecca hayuko among them. Kwa hiyo naomba umtafutie shule nyingine. Na kuheshimu sana Madam Chantel. Ni sawa madam, naelewa kwamba akili zake haziko vizuri, kuna wakati zinakuja, kuna wakati zinaondoka. Lakini madam, mimi nilichokuwa nataka ni aweze kupata msingi mzuri, na kama imeshindikana hakuna shida, nitamtafutia shule nyingine. Nilijua na nyinyi mna uwezo wa kudili na watoto wa aina ile. Sio mtoto actually, ni mtoto mtu mzima. Nasema mtoto mtu mzima kwa sababu umri wake katika utoto tayari umeshatoka. Sawa Madam Lucy. Kwa hiyo usijali, nitamtafutia shule nyingine kama hapa ameshindwa. Hakuna shida. Na samahani sana kwa usumbufu Madam Lucy. Vipi, Imelda na Josephine wanaendeleaje? Wanafanya vizuri darasani?
Na je, kuna kitu chochote ambacho nahitajika kufanya ili niweze kuwaongezea nafasi zaidi ama niweze kuwaongezea nguvu zaidi ya wao kuweza kusoma? Madam Chantel, hapo kwa Imelda na Josephine, they are perfect. Wanafanya vizuri kabisa darasani. Imelda ni mtu wa kwanza, Josephine ni mtu wa tatu. Imelda anajitahidi sana kumshika mkono mwenzake Josephine. Mwanzoni Josephine alikuwa anapata shida sana katika kusoma, na hisi kuna vitu katika akili yake vilikuwa vinamsumbua. Nilimuita dada yake hapa, nadhani alikueleza kwa sababu aliniambia you are the one paying the school fees. Kwa hiyo nadhani alikueleza. So sasa hivi namuona kidogo angalau anakuja, mpaka ametoka huko alikotoka, amefika nafasi ya tatu. Anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hao wawili hawana tatizo na wananifanya na kuwa proud zaidi katika shule hii. Kwa hiyo kwa hilo hakuna tatizo kabisa, Madam Chantel.
Ramadhani, haujambo? Ha? Mbona umkimbilii baba? Hauzungumzi na baba vizuri? Vipi, mama yako yuko wapi? Na wewe unaendeleaje?
Ulinifukuza. Leo umegundua kwamba mimi ni mwanao? Baba, ulimwambia mama yangu anitafutie baba yangu. Niliamua kukaa mbali na wewe. Umekuja kutufuatia nini? Usije ukakuta umekuja kumpigia mama kelele, kwa sababu siwezi kukuruhusu uweze kumpigia mama kelele. Bora uondoke zako, kwa sababu tulishaamua kukuacha na uendelee na maisha yako. Mama hapa hayupo, ameenda kuchukua mzigo nimemshikizia hapa. Kwa hiyo nenda tu, na mimi sikufahamu na kuonaga unaga tu, nenda.
Ramadhani mwanangu, baba yako hawezi kukufukuza hata mara moja, hata siku moja, hata wakati mmoja. Siwezi kukufukuza mwanangu. Wewe ni mdogo sana kuweza kuyaelewa haya mambo, na ndio maana nimekuja niweze kuzungumza na mama yako. Ni mitihani tu ya dunia mwanangu, ambayo ilinipata na nikafanya yale ambayo niliyokuwa nimeyafanya. Nisamehe sana mwanangu, na mama yako nahitaji pia msamaha wake. Ramadhani, kumbuka wewe, mimi nimekulea, nimekupokea tokea umezaliwa hospitali, nimekaa na wewe, nimekuletea zawadi, vigari na gifti mbalimbali ambazo nimekupatia kama mtoto wangu. Wewe unaamini baba yako anaweza akaja akakukataa safari hii ama katika utu uzima huu ambao uko nao? Haiwezekani Ramadhani. Kuna jambo tu lilitokea. Sema ukiwa mkubwa utaelewa. Sasa hivi hauwezi kunielewa, ila mama yako atanielewa. Basi mama yako akija, mwambie baba alifika hapa na anataka kuzungumza naye.
Dad, ni jambo gani hilo ambalo lilikupata? Unajua wakati mwingine mama ananiambia kwamba nikusamehe, lakini baba ulinitia unyonge. Tulitakiwa tuende na wazazi wetu siku ambayo kulikuwa kuna watu wanakuja kuwaona watoto wao, lakini hakuna hata mmoja wenu aliweza kufika shuleni. Nilibaki mwenyewe, nilisimama mwenyewe. Mama yangu namuelewa, alikuwa amesafiri kwenda kuchukua mzigo, na wewe baba ulikuwepo. Mbona ukuja? Mbona ukumtuma bibi? Najiuliza maswali mengi sana baba, hata kama ni mambo ya utu uzima sielewi, lakini upendo wako ulienda wapi? Mbona ulikuwa unanipenda sana kipindi cha nyuma? Nini ambacho kilitokea?
Mwanangu, nakuelewa sana hayo yote unayoyazungumza, kwa sababu hata mimi ningekuwepo ni wewe ningekasirika, lakini sasa yameshatokea na siwezi kukuambia ni kitu gani ambacho kilitokea. Wewe ni mtoto mdogo, sitaki kukuharibu ubongo wako. Ipo siku ukiwa mtu mzima nitakusimulia, lakini kwa sasa tuyaache yawe mambo ya kiutu uzima. Mwanangu, katika moyo wako msamehe baba yako, anahitaji msamaha wako ili aweze kuendelea na maisha yake. Sawa, wacha mimi nitoke niende. Mama akija mwambie nilikuja.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitamwambia mama kwamba ulifika, lakini baba, bado nahitaji majibu kutoka kwako ili niweze kukusamehe. Mimi sio mtoto tena kama ambavyo ulivyodhani. Mimi sasa hivi Ramadhani nimekuwa. Kwa hiyo nahitaji uniambie ukweli baba.
Yaani naenda hichi chama cha wafanyakazi wanajidai kama hawanikumbuki, wakati all the time mimi nilikuwepo pale, wakati watu wengine wakiwa wanapitia shida, nilikuwa natetea maslahi ya wafanyakazi. Hii dunia bwana, ukiwa hauna kitu hakuna mtu ambaye anakutizama hata kwa jicho la pili.
Yaani kila mtu anakuona kama umechanganyikiwa tu. Ni kweli katika haya maisha nimekumbuka ule msemo ambao unasema watu hawaangalii jinsi ambavyo una struggle kufika, ila wanaangalia pale ambapo umefanikiwa. Kwa hiyo inabidi tufanikiwe. Ningelijua hili zamani zote hizo. Bora ningebaki katika kazi yangu. Nikijaribu kuwashtaki, bwana mwenye pesa sio mwenzako. Watu wanaanza kutoa, zile kesi zinaanza kupigwa danadana. Leo imepelekwa kwa bosi huyu, kesho kwa bosi huyu. Yaani nimeshachoka kufuatilia kwa kweli. Hivi, kwa nini nilimpa yule mwanaume pesa? Kwa nini? Ha? Kwa nini nilishindwa kusevu pesa yangu? Hivi mimi nilikuwa sina account? Nilikuwa sina majukumu? Nilikuwa najipendekeza katika swala zima la mapenzi. Yaani namtunza mtu, nimemsaidia mpaka amejenga nyumba ya wazazi wake. Guess what? Amekuja ameniacha, yani amenitupa hivyo tu. Yaani niko frustrated. Yaani mtu akiniona hivi angejua jinsi Madam Clara nilivyochanganyikiwa na haya maisha. Yaani asingesubutu hata kuniongelesha. Kwa sababu nikijaribu kuangalia maisha yangu naona kila kitu kimeharibikiwa. Hizi kazi ambazo tunasema kwamba kazi zipo, zinatangazwa kila siku. Unaenda kwenye interview, unajipa hope kwamba leo nimefanya the best, lakini hakuna mtu ambaye anahangaika na wewe, hakuna mtu ambaye anakuita. Kila mtu ana mind business zake. Muda unaendelea kwenda na mimi Clara, maisha yanaendelea kwenda. Sasa nitazunguka hivi mpaka lini? Unajua wakati mwingine najiuliza, labda sasa ndo imefika mwisho, lakini bado naendelea. I'm tired kwa kweli. Yaani naelekea kukata tamaa. Clara, nimechoka. Natamani nitue mzigo, lakini nitatuaje mzigo? Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo dada, mimi ndo kaka wa maisha yangu. Wacha niendelee kwenda. Yawezekana labda siku Mungu akaniona. Haya, na wewe umekuja kunifuatia nini? Umekuja kunifuatia nini? Yaani nikijitahidi nikae mbali na wewe, umeshafika. Yaani umeshafika. Yaani sijui hata ni wakati gani ambapo unatoka huko kwako unakuja hapa. Hivi huyo mwanamke wako hawezi kukukalishia makalio taratibu, ukakaa nyumbani kwako ukatulia? Yaani mpaka uje unisumbue, uje unisumbue, hauoni hata raha. Mimi nikikaa kwa amani zangu nikaendelea na maisha yangu, hautaki. Yaani unakuja kunizongazonga kama kuna kitu ambacho uliniachia ama kama vile unanidai. Unataka uhai wangu ndo uutoe. Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Rehema waga hapotezi muda, hapotezi muda. Sasa hivi kwanza mimi ni mdosi, nafanya biashara kubwa kubwa hapa kijijini. Umesikia? Nafanya biashara kubwa kubwa hapa kijijini. Baada ya kutoka mjini, maisha yangu yamebadilika. Kwa hiyo unaweza kuondoka, usinipotezee muda, niko mbele ya wakati.
Hivi unafikiri Simeon atakuachia? Unafikiri Simeon anakuachia? Sikiliza nikwambie, nasikia huko mjini umekwenda kumuuza binti yangu. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu yule binti wala hata sina muda naye, unaweza ukanipatia hiyo pesa yangu, nipatie pesa yangu eh? Baada ya kumuuza huyo binti yako ambaye hana akili timamu, na watu watakapokuja kugundua kwamba hana akili timamu, ndo hapo sasa watakapokunyonga na wewe eh? Watakunyonga na kuambia shauri yako wewe, jidai kama ni mwenda wazimu, usijue kwamba umepeleka yai bovu, siku linafumuka, yaani litanuka kila mahali.
Hivi Simeon, unavyokuwa unakuwa na mwenda wazimu, unakuwa unachanganyikiwa. Nimemuuza binti yako. Binti gani? Binti ambayo hujawahi kumlea, binti ambayo ulimkataa. Sasa hivi ndio umeona ni binti yako baada ya mimi sasa kuanza kupata matunda. Simeon, sikiliza nikwambie, usitake niongee lugha ya mama yangu wewe. Fanya uondoke. Fanya uondoke bwana Simeon. Kwa sababu sitarajii hata siku moja, hata siku moja. Yaani hata nikipokea mahari ya Rebeka, hiyo mahari nitakula mwenyewe. Wewe hauhusiki. Na yule mwenyekiti wako mshenzi mshenzi yule mwenyekiti mshenzi mshenzi, unaweza ukamwambia mshenzi mshenzi, kwa sababu sasa hivi naweza nikampiga na nikamlipa tena. Asinizoee, asinizoee kabisa. Haya, unaweza ukaenda, unampotezea mfanya biashara muda wake. Shem, za saizi mzima, lakini nimesikia unaongea na mtu, lakini huyo mtu simuoni. Ameenda wapi? Yaani kama mlikuwa mnazozana hivi. Ni salama shemeji?
Hivi kwani mimi siwezi kuongea mwenyewe? Siwezi kuongea mwenyewe? Alafu unachunguza chunguza vitu gani?
Hebu fanya uondoke bwana, usije ukaharibu mambo nyumbani kwa watu. Hicho kimbelembele umekitoa wapi? Kwanza unapata wapi nguvu ya kuniuliza kwamba umesikia naongea na mtu? Mimi ndo nilikuwa naongea peke yangu. Haya, nenda kawaambie na mashoga zako. Otto sasa hivi amechanganyikiwa. Nadhani rafiki yako ameshakupombea. Haya, unaweza ukaenda sasa.
Shemeji, mbona unanichukia namna hiyo? Kwani mimi nimewahi kukufanya nini shemeji? Eh? Mbona nimekuwa nikimshauri mke wako mambo mazuri tu. Shemeji, sikiliza nikwambie. Mimi sio kwa ubaya, eti nimekuuliza kwa sababu nimesikia unaongea na mtu. Nilivyokuwa natoka ndani kwako nimesikia mnazozana, nikaamua niangalie ni nini. Shemeji yangu kapatwa na nini? Ndio nimekuja kuangalia. Kama basi unaona ni kwa ubaya, wacha mimi niende. Haya, uwe na siku njema shemeji, na pole kwa kukuuliza. Labda sikupaswa kukuuliza.
Alafu nilishakupiga marufuku kufika hapa asubuhi asubuhi. Wewe huna kwenu. Huna kwenu nakuuliza. Yaani ni mpaka ufike hapa. Yaani unywe chai mchana ule usiku. Hivi unafikiri mimi nakwenda kazini nakwenda kufanya kazi za bure? Unafikiri nafanya kazi za bure? Sikiliza nikwambie wewe. Huo unakaa nyumbani kwako. Kama mnataka kuonana mtaonania huko barabarani, sio hapa nyumbani kwangu. Sitaki mtengeneze vigenge vigenge vya unafiki.
Haya sasa makubwa jamani. Makubwa, rafiki yangu anapitia mengi. Unakaribia kuchanganyikiwa shemeji. Haya shemeji, kwa heri. Zamira, vipi? Nimepita hapa mara moja ili nije nikuone. Kuna ile kazi ya yule mteja wa kule juu. Ile kazi inatakiwa. Na ile kazi nilikukabidhi wewe, si ndivyo? I hope imeshafanyiwa kazi. Na hicho ndicho kilichonileta. Nimetoka hospitali, nimechoka sana. Sina muda mrefu wa kuweza kukaa hapa. Ninachokitaka uniletee ile kazi niweze kuona. Alafu nitakupatia taarifa ya nini cha kufanya ili uweze kuendelea. Sitoweza sana kuwa nakuja mara kwa mara kwa sababu namuuguza kaka yangu. Nadhani unalielewa hilo. Kwa hiyo hebu fanya haraka basi. Nitumie kwenye email yangu niweze kuipitia alafu nikupe go ahead. Madam, hukuniambia kama unakuja, ningefanya ile kazi, ningejitahidi niimalize. Madam, mimi nilijua ile kazi ni ya muda muda kidogo itachukua. Sijaifanya, nimefanya kidogo tu madam. Nisamee madam wangu. Sikujua kama unafika sasa hivi. Naomba nikaifanye mpaka saa 4 usiku nikutumie. Samahani madam kwa usumbufu. Nadhani unanielewa. Nilikuwa nashughulika na faili nyingine, sikujua kama ile ni faili ambayo inahitajika kwa haraka kiasi hicho. Zamira, haujabadilika, si ndio? Uliniahidi kwamba utafanya kazi na utaifanya kazi vizuri. Sasa ni wapi ambapo unakwama? Nilikupa kila kitu ambacho kingekuwezesha wewe kuweza kufanikiwa kuifanya ile kazi. Ni wapi ambapo umekwama? Wakati mimi siko hapa ofisini, kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sio vizuri. Zamira, usitake kunichokoza. Sio saa 4, saa 2 kamili usiku hiyo kazi iwe imefika. Kwa sababu muda wa saa 4 sitokuwa nao. Nina muda wangu wa kupumzika. Sasa unaponiambia kwamba nikae mpaka saa 4 nikikusubiria wewe uweze kunitumia hiyo kazi ambayo nilikupa muda sana kuweza kuifanya, utakuwa unanikosea na haitokuwa nzuri kwa upande wako. Na sasa hivi sitaki watu ambao ni wazembe. Nimekuelewa madamu wangu, nimekuelewa sana. Nitajitahidi madam, nisamee kwa hilo. Nisamee kwa sasa madam, sikujua kama hiyo kazi inahitajika kwa haraka. Hizo nyingine kweli nakuwa pia nimezifanya zote. Yaani nimezifanya zote tena nimezifanya vizuri. Na zote pia nitakutumia. Madam basi saa 1 kamili. Naomba nikashughulike kuanzia sasa hivi na nikimaliza tu nakutumia hizo kazi, wala hata usijali. Vizuri kabisa. Rose, mimi nataka nirudi zangu shuleni. Naona nikiendelea kukaa na mama yako hapa atanitia kizungumkuti. Na sina muda wa kukaa hapa naanza kumsikiliza mama yako na porojo zake ambazo hazieleweki. Alafu kuna kitu nimekisikia huku mtaani. Mama anatembea na Mafuvu. Wewe, huyu Mafuvu umeshawahi kumuona? Nasikia ni kijana wa ajabu, yuko kama mwizi. Umewahi kumuona huyo Mafuvu? He, baba yako mdogo sijui baba yako, mimi hata sielewi. Maanake wewe na mama ndo mashoga wakuu. Hebu niambie, hizi ni aibu. Yaani ni aibu kuliko maelezo. Hehehe, dadangu, huyo Mafuvu ukimwona ni mabange. Yaani ni bange asubuhi saa 6 na jioni. Nasikia sijui alikujaga nyumbani, mama akampa kazi. Mama akawa anamfanyisha kazi. Akawa kama sijui ndo houseboy wake, ndo huko mapenzi yao yalipoanzia. Mimi mwenyewe natamani hata siku moja nije nimkute huku ndani. Nimkute wapi? Nilimuuliza mama yako. Mama yako akakataa kama kawaida yake anavyojuaga kukataa vitu. Lakini mama sija akafikiri huyo ni baba yetu, kwa sababu mimi siwezi kumkubali baba wa design hiyo kabisa. Yaani Rose atanijua kwamba mimi ni kichefuchefu au ni mtu wa namna gani. Yeye na huyo mabange wake. Yaani mama kazi yake ni kututia aibu tu. Kila mahali ni kututia aibu. Yaani kila mahali ni sasa tu anakunyea hapo hapo.
Hey, Rose, wewe mama si rafiki yako. Mimi nikiongea naye atasema tu, oh, sijui simpendi, sijui vitu gani. Nataka nijiweke kwanza mbali na mama kidogo. Ni mama yangu, nitamhudumia nikiwa na uwezo. Lakini kwa sasa hivi sitaki hata stress. Nitakuwa namsikiliza, namsalimia na vitu kama hivi. Lakini mama yani anatutia aibu. Anatutia aibu mdogo wangu. Angejua namna ambavyo watoto wake tunavyosononeka, asingesubutu kufanya hayo mambo. Unajua kuna wakati mwingine hata wazazi hawajuagi kama wanakosea. Japo wanasema mzazi hakosei, lakini kuna vitu ambavyo anafanya. Yaani ukimwangalia hivi, unajiuliza hivi, ni mtu mwenye akili timamu kweli amefanya haya mambo? He? Sasa tusipokosoana sisi kama familia, anategemea ni nani amkosoe? Na anavyopenda ugomvi. Mimi hakuna kitu nakichukia kama ugomvi. Ugomvi yani sipendi kuliko maelezo. Flora, dadangu, huyu ni mama yetu, ni mama yako na ni mama yangu. Akifanya makosa, aibu inatupata wote. Ni wote tunatakiwa tuongee naye. Yaani wewe upige kelele sikio hili, mimi nipige kelele sikio hili. Yaani ataelewa tu. Ataelewa tu. Hawa watoto hawataki na wameshakuwa watu wazima. He? He. Anatuaibisha, anatuaibishaje? Hilo la mjomba lenyewe halijaisha. Yaani nitamsakama. Nitamsakama ni akimeza ugali, unakwama hapo kwenye koo.